Waziri wa Ujenzi na mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent BASHUNGWA amezindua kampeni ya nishati safi ya kupikia wilayani Karagwe kwa kugawa mitungi ya gesi 300 kwa wanawake wajasiriamali na wenye mahitaji maalum, ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono ajenda ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya matumizi ya nishati safi. BASHUNGWA amezindua kampeni hiyo Julai 4 mwaka 2024 wilayani Karagwe mkoani Kagera, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wa taifa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024-2034, ambapo unalenga kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia kufikia 80% ya Watanzania wanaotumia nishati hiyo.
Karagwe oye! Karagwe safi! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu safi! Waheshimiwa madiwani oye! Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututunuku afya njema na kuiweza kuiona siku ya leo na kwa kutujalia kuwa mahali hapa kwenye tukio muhimu la kuendelea kugawa mitungi ya gesi, jitihada ambazo tunazifanya za kumuunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mkakati wa nishati safi ya kupikia, dira na mkakati ambao Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni champion wa kuendelea kufanya kila aina ya jitihada kuweka mazingira mazuri ya hasa wakina mama. Sasa ndugu zangu, nirudi kwenye jambo hili ambalo tumekusanyika hapa, tumeshazindua, lakini naomba niwaambie jambo moja. Ni upande wa kina mama, makundi maalum ambayo yanateseka na kutumia kuni, wana macho yanapata athari kwa sababu ya moshi. Sasa kampeni ya kumsaidia makundi maalum ya wajasiriamali na makundi mengine ambayo yametajwa na mkurugenzi katika risala yake, mimi nimesimama mbele yenu kwa niaba yangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, champion wa nishati safi ya kupikia, nikitaka kuwaambia kwamba dhamira hii ya Mheshimiwa Rais ya kuwasaidia wakina mama na makundi maalum hapa Karagwe, nataka tuwe mfano na nitalisimamia hili. Leo tunagawa mitungi 300. Nishukuru jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, katibu wa wilaya yuko hapa. Niwashukuru waheshimiwa madiwani viti maalum, dada zangu wanane ambao wamekuwa wabunifu baada ya kuona fursa Mheshimiwa Rais ameiweka, wamekuwa wabunifu na wasumbufu kwamba mbunge sisi ndio tunawakilisha wakina mama ndani ya wilaya Karagwe. Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na nafasi mbalimbali. Hebu tutumie fursa hii kuwasaidia wakina mama waepukane na kupata maradhi kwa sababu ya moshi unaotokana na kupika kwa kutumia kuni, lakini vile vile tuokoe mazingira yetu, maana kadri tunapotumia nishati safi ya kupikia ndipo tunaokoa kukata miti kwa ajili ya kuni, si ndio? Sasa mimi nitakuwa sijatenda haki waheshimiwa madiwani viti maalum hawa ambao wako chini ya jumuiya yetu ya Chama cha Mapinduzi UWT, kwa namna ambavyo wameendelea kuwa wasumbufu ili tufikie jitihada hii ya kuendelea kuweka mazingira mazuri ya mitungi hii kupatikana kwa kina mama. Madiwani hawa viti maalum wameendelea kushirikiana vizuri na madiwani wa kata. Baadhi yao wamewakilisha wengine tuko nao hapa. Na waheshimiwa madiwani viti maalum wana jukumu maalum, lakini kazi kubwa wameifanya mpaka tukaweza kufikia hatua hii. Na nikushukuru sana mkurugenzi kwa uratibu mzuri. Sasa kwenye hii swala la nishati safi ya kupikia, tutaandaa tukio lingine kwa sababu leo tunaanza.
Nitatafuta namna waheshimiwa madiwani viti maalum kwa utaratibu huu ambao tumeutumia na waheshimiwa madiwani tukisaidiana na waheshimiwa viti maalum na jumuiya yetu ya UWT, tumeanza na mitungi 300. Tukio linalofuata nitatafuta namna twende kwenye mitungi 1000. Na baada ya hapo tuandae matukio mengine, lakini utaratibu huu nimeupenda. Wale wajasiriamali wa kina mama huko kwenye kata, kwenye vijiji, kama ni mamalishe, kama ni nini, lazima tuendelee kuwa na mkakati huu wa kuwatoa kwenye matumizi ya kuni kwenda kwenye nishati safi. Kwa hiyo niwapongeze wale ambao mmefikiwa, lakini mtakaporudi muambie maendeleo ni hatua. Tumepata sisi, lakini kesho muda wa Mungu utakapofika mwingine atafikiwa, hivyo hivyo mpaka tuhakikishe kampeni inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kufikia mwaka 2034 matumizi ya nishati safi ya kupikia tuwe tumefikia 80%, basi Karagwe sisi tuwe kinara katika kufikia mafanikio hayo.
Lengo kuu la tukio hili ni kuunga mkono ajenda ya nishati safi ya kupikia kama inavyosisitizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu zinaonyesha kuwa 8% tu ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Hali hii imepelekea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo mahususi kuwa ndani ya miaka 10 80% ya Watanzania watumie nishati safi ya kupikia. Katika wilaya ya Karagwe, nishati safi ya kupikia inayotumika ni kuni na mkaa. Vyanzo hivi vya nishati safi hupelekea uharibifu na uchafuzi mkubwa wa mazingira na hali ya hewa kuathirika kiafya na viumbe hai, kuchagiza mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa tukio hili muhimu utakabidhi mitungi 300 ya gesi kwa kina mama leo hii. Hivyo jumla ya wanawake 300 kutoka kwenye makundi mbalimbali yenye uhitaji watakabidhiwa mitungi ya gesi katika tukio hili. Wanufaika hawa ni pamoja na wanawake waliotelekezwa, wale wapweke, wajane, wenye ulemavu na wanaoishi katika mazingira magumu, vile vile wakiwemo na mamalishe.
Katika muda mchache ambao nimefika Karagwe, nimeona maendeleo makubwa sana ambayo kwa kweli katika wilaya ambazo nimejaribu kupita-pita sijabahatika kuyaona. Lakini hii ni kwa sababu ya wito wako kwa wananchi wa wilaya ya Karagwe. Na kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi na mbunge wetu wa jimbo la Karagwe, namna ambavyo unashirikiana na waheshimiwa madiwani na wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji katika maeneo yetu, ndiyo sababu ya maendeleo ya Karagwe kukimbia kasi kiasi hichi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wilaya kwa kweli ni kuhakikishie kwamba moja, hatupati shida, na pili, kimekuwa ni kielelezo chema wilaya ya Karagwe katika mkoa wetu huu wa Kagera. Popote tunapokwenda katika vikao vyetu, mfano kiigizo ni wilaya ya Karagwe. Kwa nini? Ni kwa sababu ya namna ambavyo tunakimbizana na maendeleo ya watu. Na hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, iko lugha inasema kuna watu ni wabunge na kuna watu ni wabunge wawakilishi wa wananchi. Wewe sio mbunge tu, wewe ni mbunge na mwakilishi wa wananchi.